Siku ya leo ninataka kufundisha juu ya mzigo wa uombezi, the burden of intercessory. Katikati ya Mungu na watu huwa kunahitajika kuwe na mtu wa kusimama hapo katikati ili afanye uombezi kwa ajili ya watu. Ukisoma in the book of Psalms chapter 7 and verses 11, Daudi alisema ya kwamba wewe ni Mungu unayekasirika kila siku. Kwa hivyo huo mstari mmoja unatuonyesha ya kwamba Mungu huwa anakasirishwa na watu kila siku. Na basi kukikosa mtu wa kusimama katikati ya Mungu na watu, amsihi Mungu au amwambie Mungu kama vile Amosi alimwambia Mungu, Ngai tiga tu, watu wanaweza angamizwa na hasira za Bwana. Andũ no maninwo nĩ marakara ma Ngai. Wakati Mungu aliwatoa Waisraeli kwenye nchi ya Misri, wakati mwingine alikuwa anakasirishwa na wao sana, mpaka anamwambia Musa, ondoka niwamalize, alafu nikufanye kuwa taifa kubwa kama vile nimesema. Lakini Musa alikuwa muombezi wa wale watu ambao alikuwa anaongoza, na akiwaombea hata kama Mungu alikuwa amekasirika. Alisema in the book of Exodus chapter 32 and verses 14, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akaghairi ubaya ambao alikuwa amesema atawatendea hao watu wake Israeli. Kwa hivyo mtu akiwa na burden of intercessory, mtu akiwa na mzigo wa uombezi, ni lazima jambo la kwanza awe na huruma. Na hizo huruma ndizo Mungu huwa anaona, anaghairi. Yesu kwa sababu alikuwa muombezi na hata saa hii ni muombezi. Alisema in the book of Matthew chapter 9 and verses 13, enendeni mkajifundishe maana ya hili neno, niĩ nĩ tha nyendaga no ti igongona. Napendezwa na huruma, lakini sio dhabihu. Kwa hivyo Mungu hupendezwa sana na watu ambao wako na mzigo wa uombezi, na wakimlilia Mungu hata awe amekasirika kiasi gani, Mungu huwa anaghairi. Lakini kama hivyo nimewaambia, muombezi ni lazima awe na huruma. Muombezi ni lazima awe na huruma na watu. Muombezi hafai awe kama Jona, ati akae chini akigojea judgment iwaangukie watu. Na judgment ikikosa kuwaangukia watu, muombezi anakasirika, anakwazwa. Hapana, muombezi anafaa Mungu akimwambia ya kwamba kuna jambo baya ambalo amepanga kuwatendea watu, muombezi anasimama, anaambia Mungu kama vile Amosi alisema in the book of Amos chapter 7 and from verses 1, likuwa anamwambia, E Bwana Mungu ghairi, E Bwana Mungu samehe, Wasamehe watu, usiwapige, wasamehe. Hivyo ndivyo mwombezi anafaa kuwa.